Leo tutazungumzia dalili za mtu ambaye ameingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza akawa na shetani wa kijini na asijitokeze, lakini akawa anasumbuliwa tu na tafrani za kindoa au kikazi au kiafya, na akashindwa kujua nini kinachomsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Kwanza kabisa, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Namba mbili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Namba tatu, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba nne, kizunguzungu. Namba tano, kuumwa tumbo sana wa kina mama wakati wa hedhi pamoja na kupata damu nyingi sana au damu chache sana. Namba sita, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba nane, kutembea vitu mwilini. Namba tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana, kutafish, tafurani, kisirani. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Nambari 11, chuki ndani ya ndoa au ndani ya mahusiano na kutamani kuacha au kuachwa. Mtu yuko ndani ya mahusiano anasema nishazoea kuachwa, niache kitu kidogo tu. Hizi ni athari. Lakini namba 12, maneno machafu mno kwa mwenza, maneno machafu mno kwa mke, maneno machafu mno kwa mume na kushindwa kujicontrol, na punde tu majuto. Majuto ni mjukuu. Hayo maneno sometime yakaharibu hiyo ndoa yenyewe. Nambari 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutopata ujauzito bila sababu za msingi. Mwambie Isa ache kelele. Nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Nambari 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Lakini nambari 20, kuwa na hamu sana tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume hupotelewa nguvu. Nambari 21, kujihisi unaingiliwa na sio ndotoni. Pengine uko ndani ya chombo lakini unahisi unafanyiwa tendo la jimai. Nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maasi, kupenda ulevi, kupenda kamari, kupenda utesi, kupenda usengenyi wa ma ashbaha dhalika, na mfano wa hayo mengi kabisa.
23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Hasira, uvivu, hofu bila sababu vinanyima raha, vinatesa sana vitu hivyo. Nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu pembeni au nyuma yako au mbele yako au hata ulalapo, na kuwa na wasiwasi juu ya hili au kumuona kabisa. Nambari 25, kukosa usingizi na hata unywe dawa za usingizi upati, au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Hizi zote ni dalili za maibilisi. Nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza khutba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine wala havikupi usingizi. Lakini Qur'an huiwezi wewe, hadithi huziwezi wewe, mara nyingine unasinzia mpaka ndani ya sala. Hizo ni athari za mashaitani. Nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana, unajikubali sana kinyume na ilivyo, wala huna uwadhifu huo. Ukitaka kula hutaki kuchanganya mikono na wenzio. Sim, akioga mwingine si wako, unamwaga maji yote, ukajihisi mstaarabu. Hizo zote ni athari za mashetani. Lakini mwanamke kuwa albaraqun, yani mwanamke kupenda kujipamba wapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya ahli yake. 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, muziki, magazeti ya udaku, vitimbi vya TV visivyo na maana au redio. Lakini nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Zote hizi ni katika dalili za maibilisi. Dalili namba 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Unasali sala zisizojulikana, ibada hazina maana, hujai kuziona wewe, wasali tu. Lakini dalili namba 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, jinamizi. Dalili nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Dalili nambari 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli na hujafikia daraja la uchamungu huo. Ukiota mtu kafa, pafiwa kweli. Hizo ni alama za mashetani pia. Dalili namba 35, kuota watu watishao. Dalili namba 36, kuota sana nyumba za ibada, hali wewe mwenyewe si mtu wa msikitini kabisa. Dalili namba 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, tunaita mizimu. Umemwota marehemu bibi yako kakuagiza jambo kadha kadha, babu yako, mama yako, na wewe ukiamka asubuhi sema naona ananifuata sana, naona anataka nimtilie dua, kumbe ni ndoto za maibilisi pia. Dalili namba 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Unaota unazikwa au mpo mazikoni. Dalili namba 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Dalili namba 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. Dalili namba 41, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Dalili hizi zinaashiria kuwa na shetani, si lazima uwe nazo zote, hata ukiwa nazo baadhi tu, hizo ni katika alama mbaya. Kwa kirama niangalie Kama naweza nikakuongezeni baadhi ya dalili ili mustafidi kwalo, halafu nikufanyieni dua kidogo, lakini mjue Qur'ani ni tiba, halafu na dawa ambazo ziko mbele yetu pia zitakufaa, zitakufaa sana biidhnillahi alkarim. Ulimwengu wa mashetani umeshtadi sana. Wakati nikiwa napekua daftari yangu nikukinaishe kwamba yale mambo ya kusema shetani huyu ni shetani mzuri. Hakuna shetani mzuri. Shetani mzuri hawezi kumwingia binadamu mwilini, na usiwe na nia hiyo kwamba atakusaidia. Hakusaidii chochote, hakusaidii chochote wallahi, wallahi. Sasa sana sana atakugeuka tu, lakini ama kukusaidia jambo, shetani yeye mwenyewe anahitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusiwe na dhana kwamba shetani atakusaidia. Kuna mashetani wanaitwa ruhu arwah. Kuna baadhi ya mashetani wanaitwa ruhu arwah. Majini hawa ruhu arwah, tabia zao ni kushambulia watoto. Mtu ambaye kitoto kila akizaa kinakufa, au kila mimba ikifika miezi 9 ile mimba inaharibika, anazaa maiti, anazaa mtoto kanyongwa na kitovu, ni shetani akiitwa ruhu arwah. Lakini kuna mashetani wengine wana nguvu sana katika mashetani. Majini wanakoo 600 na au koo 2000. Kuna majini wanaitwa marid. Majini marid ni majini wenye nguvu nyingi sana, ndio wakiingia binadamu hujiita majabbar. Lakini mwenye nguvu kuliko marid ni mashetani anaitwa ifrit. Ifrit ni majini ambao wanaitwa majini wa kijasusi, wapekuzi. Hawa wana nguvu. Jini mmoja alijidhihiri zama za Nabii Allah Suleiman, akasema waqala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Akasema ifrit ambaye ana nguvu kuliko marid katika majini, mimi nitakuletea hiyo kursi yake, hiyo arshi yake, hicho kiti chake, kabla hujatoka position yako kusimama hapo. Yani ukisimama ushachelewa. Na mimi juu ya kukileta, akasema la qawiyun amin. Qawiyun, nina nguvu. Kwa Marid na majini wana nguvu, lakini Ifrit wana nguvu zaidi. Na majini walikuwepo wengi katika hadhara ya Nabii Allah Suleiman, lakini Ifrit, na siku za usoni tutakuja kutaja athari za Ifrit ili wewe ujue una ruhu arwah au una marid au una Ifrit. Lakini katika jini kuna jini anaitwa Jan. Hawa Jan na hawa vizuka ni majini wadogo wadogo, hawa hawana nguvu. Hawana nguvu, ni wadogo lakini wasumbufu, na hawa hupenda penda kukaa katika majumba pia. Ndio maana ikisoma Suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fihi, basi huwa jini ya wabaya kama hao hawakai. Wazuri wataka, lakini wabaya hawakai. Lakini kuna Subian au Ummu Subian, na kuna Maimuna, na kuna Makata, na kuna Ruhani, na kuna Kabula, na kuna Kajadu, na kuna Maimuna, Makata, Ruhani, Kabula, Kajadi, Sharifa, Jabari, Bahari, Bedui, Zuhura, Zohari, Zamda. Na kuna shetani tu Murafahi. Sasa hawa majini wote wana sababu zao, lakini huyu anaitwa Zohari hutia nuksi sana akiungana na shetani anaitwa Murafahi. Huyu Murafahi huzuia masala ya mafanikio kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia huzuia fedha na huzuia elimu. Mtu mwenyewe ashindwa kumake revision, kusoma mvivu, kumbe huyu shetani Murafahi huzuia. Lakini shetani wanaitwa Latifa, huyu huwa analeta sana ufukara. Huyu akikalia, huyu huleta ufukara, huleta mateso, na kama unacho hufanya matumizi mabaya mpaka kiishe.
Ndo wale watu wasema mimi nikipata pesa hata sioni imefanya nini, au nikipata natoa siwezi kuizuilia, hata anatoa sehemu isiyokuwa sahihi. Hajisikia kunywa pombe, hajisikii mpaka anunulie watu wote, mpaka zikishaisha ndo anaenda nyumbani. Ana milioni 10, mwenyewe anasema mimi leo nipate milioni 10, kesho sina hata senti na sina cha maana nilichokifanyia. Basi ni huyu shetani huyu ambaye ni Latifa pamoja na Murafahi. Lakini huyu shetani Johari huyu ni mwizi sana wa pesa. Katika dalili ya namba 41, pesa kufungiwa ndani ya draw, unazitafuta zinaondoka. Mara nyingine unaweza ukagombana na watu, yupo mtu anasema nimemchapa mwanangu nikajua kanichukulia pesa, baadaye kila akienda akiweka 100,000 30,000 hamna, na kazifungia ndani ya draw. Huyu shetani Johari ana tabia hizi. Lakini kuna shetani anaitwa Hasinani. Huyu hapa ana fujo sana. Mtu mwenye shetani huyu mwaweza mkasema nkichaa, anapenda kupiga watu, lakini pia anapenda tabia za sigara na ulevi. Alikuwepo binti mmoja na shetani huyu Hasinani. Huyu binti alikuwa anavuta bangi, alafu binti mrembo kweli kweli na wanaadabu kwao. Na siku moja akaniingia mimi kunifanyia fujo, kwa sababu kila siku nikimsomea alikuwa haleti fujo, kumbe alikuwa akisubiri niwe peke yangu, akafanya fujo na alikuwa na nguvu. Lakini walillahi alhamdu tulimdhibiti, ni siku nyingi, lakini ilikuwa angeniumiza. Basi alinitaka radhi, nikamwambia haya yetu, na mimi nilishajitega mapema kwa sababu nishakujua una shetani gani. Lakini kuna jube katika mashetani, huyu huleta utasa, ugumba. Utasa, ugumba. Hivi sasa nakuja kukaa kwenye meza yangu hapa, nimempata binti asema ameshafanyiwa vipimo vyote kila pahala. Basi huyu binti haonekani shida ya uzazi, miaka inakatika 6 sasa. Anaingia period kama kawaida, anaonekana in hormone balance ziko okay, hakuna problem, mayai yamepevuka vizuri. Spam za mume wake, spam za akaunti zipo zaidi ya milioni 10, safi kabisa. Kwa nini hazai? Sasa huyu jube huminya uterus, akizuia ile uterus ile, basi mtu anakuwa hawezi kupata mtoto. Hivi vizuka hivi vinatutembelea sana hivi. Lakini kuna shetani huyu Subiani. Subiani sio kuharibu watoto tu na ishu ya mapenzi, pia husababisha sana ajali. Kuna watu wanapata ajali hatari kidogo tu, kishapata ajali, kishaangusha gari, kishafanya hivi. Katika hawa watu wangu walionizunguka, mmoja alikuwa na huyo shetani Subiani, ni dereva wa siku nyingi sana. Wallahi wa billahi, habari nzito tena, nitamkumbusha bwana, maana ilikuwa kesi ya aibu. Huyu ni dereva wa siku nyingi, kachukua chombo kizuri cha shekhe letu, katia kwenye lami pazuri, eti kapindua gari mpya. Basi hata mimi nilishangaa, maana sipa kupinduka gari hapo, kapindua na ni fundi. Basi yule bwana akawa anasawijika kwamba mimi sijui na mikosi gani, kila nikiendesha gari eti napinduka. Hapo hapa mjini Dar es Salaam, wapi nitapindua gari mimi? Sheikh, nina hasadi nini? Siku moja namuita nyumbani kwangu kunitengenezea gari yangu. Basi pale nyumbani kwangu ilikuwa naweka sauti kubwa ya qiraa ambacho nimerekodi mwenyewe, kama nitakachokusomea sasa hivi kidogo, matayasar. Basi yule bwana kusikiliza kile kiraa kaanza kupiga makelele na kulia. Tulishangaa kwa sababu yeye ni dai wa Allah, ni mlinganizi wa dini, yuko madhubuti. Akaogopa shekhe, wakati ile kiraa chako kinasomwa nasikia ganzi miguuni, nasikia kuna vitu vinaingia, najihisi kupiga kelele, kumbe nina mtihani. Nikamwambia wewe ulikuwa hujui, lakini ulikuwa una ummu subiani. Ndo hizo ajali zilizokuwa ukizipata mpaka hivi sasa. Ni mtu ninamtegemea katika madereva. Hata jana nilitoka naye jana, hana wasiwasi, twaenda Tanga, twaenda wapi, komando madhubuti. Ndio maana nasema ili nitamkumbusha ili kakangu unaipata ajali, dadangu unaipata utasa, we brother unaifanya fujo na ulevi, manake unashindwa kuzuia ulevi, unasema unahangaika hangaika nipate dawa ya nsitamani pombe, utaacha wapi? Njoo ni dudu hilo tulikamate, tulifukuzie mbali.
Lakini pia na sumil na waidadat, au wengine nikiwaeleza madhara yake hata unaweza ukapatwa na pressure. Waweza hata ukasema da, kumbe mimi nimevamiwa namna hiyo. Na ni muhimu sana muje kwenye zawia kama hizi, tuombeane Mungu inshallah khairi. Kuna kipimo cha macho lakini leo sikipimi. Naomba tu uchukue udhu vizuri, elekea kibla, nikutoe hasadi kidogo, na shetani nimvunje vunje nimfukuze, alafu uwasiliane nasi utumie dawa inshallah hatakurudia tena. Kaa tayari kwa ajili ya arruqya ash-shar'iyya. Nijikinge mimi na wewe pia ujikinge, na waliokuwa karibu na mgonjwa pia nao wajikinge. Leo nitasoma kidogo tu, nitasoma baadhi ya ayati za ibtalu sihir, na nitasoma baadhi ya aya za yule jini mwenye dharau, yeye akisema yeye ni jini jabbar, na kati ya Allah jabbaru sab'i samawati wal ardh mithlahun, Mwenyezi Mungu yeye ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Leo nitaka pia kusoma zile aya za adhabu jini juu ya yule jini ambaye alisema yeye akiondoka anaondoka na kiti. Tunaijua sisi anayeua ni mmoja tu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tutaka tuzungumze juu ya yule shetani ambaye amemwekea vitu vizito na ametumwa kwa ajili ya kuchinja na asifanikiwe. Tunajua alfauzu walfalaha liimtithari awamirillahi jalla jalal, kufanikiwa na kufuzu kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ndani yake ndo kuna saadatul abadija fi kirta daraini fi dunya wal akhirah. Lakini pia nataka kumsomea aya za kumhofisha umauti yule jini ambaye siku nyingi amekuwa hataki kutoka katika mwili. Kwa hiyo nataka nimshambulie. Kwa hiyo leo nitasoma baadhi ya aya nzito nzito. Nitasoma zile aya nzito nzito kwa sababu zile aya nzito nzito zilitingisha kila pahala. Aya ya kwanza nzito au sura ya kwanza nzito nitasoma Suratul Fatiha ambayo nazalat maha 80,000 malak, kushuka kwake ilishushwa na malaika 80,000. Hawa malaika walishuka na sura hii mathani. Nitaisoma. Nitasoma Ayatu Kursi, aya moja lakini nzito sana, na ni kinga ya ibilisi yoyote kwa ujumla wao, ambayo ilishuka na malaika 30 aya hii. Na baadhi ya aya za sihiri pia nitazisoma, na baadhi ya aya hizo za kubatilisha uchawi hata kama umefungwa wapi. Kwa hiyo niseme kwa nia nzuri, sisi hatuna ugomvi na maibilisi, hatuna ugomvi na majini, isipokuwa sisi pamoja na mgonjwa tunamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe tunakuasa rudi katika haki. Kumdhulumu huyu haipendezi tena, Allah hapendi. Al-insu wal jinnu yamutun, majini na binadamu watakufa. Afu kuna miqati la, kuna siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ataulizwa kile ambacho amekifanya juu ya umri wake. Kwa hiyo mawasiliano ya binadamu na majini ni makosa makubwa, msiwadhulumu waja wa Allah. Wewe uliokaa katika kichwa chake, ondoka hivi sasa. Utaondoka kwa njia ya miguu yake, kwa njia ya ncha zake za vidole, utaondoka kwa mdomoni mwake au puani mwake. Usithubutu kuondoka katika macho yake ukaja kumpa athar. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amamaka Allah, mbele yako yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mchezo. Wama lidhalimina min ansar, siku zote wanaodhulumu hawana pa kupata ushindi wala kunusuriwa. Waman nasru illa min indillah, na siku zote ushindi hauji ila kutoka kwake Allah. Allah anasema amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su, kwani nani yule ambaye anamjibu maombi yake alosongwa na kumuondoshea matatizo? Nani? Ailahum ma Allah, nani yuko pamoja naye? Basi yeye huyo, fa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun. Tumche, tumnyenyekee, tuelekee kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema hayo, mlomzunguka mgonjwa muwe tahara, Kama mimi nilivyokuwa tahara. Tusome dua za kujikinga, alafu tutie nia pamoja, tusome aya mbili tatu. Haya, dua za kujikinga ni kama ifuatavyo, na wewe utanifuatisha mgonjwa. Cha mwanzo kabisa katika nia zetu tutajumlisha na toba, kwa sababu Uislamu hautupongezi sisi na kutuambia pole kwa sababu tumeingiwa na vitu hivi vibaya, bali huonekana sisi tumezembea katika kinga ya kisheria, ndio maana vitu hivi vimetuingia katika miili. Tuanze na kinga, alafu pale panapokusumbua utapakamata vizuri mpaka hizi dua zitakapotimu. Tutasoma dua kwa ufupi tu, lakini mashallah kheri itakuja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, sasa elekea kibla, anza kutiania kama ninavyosema. Ewe Mola wangu mpenzi, muumba mbingu na ardhi, ama shetani ni kiumbe wako umemuumba wewe. Ama shetani wewe unamuona, yeye hakuoni. Ama shetani unamiliki wewe mambo yake yote, fujo zake zote, vitimbi vyake vyote, mpaka ukasema inna kaida shaitani dhaifa, vitimbi vya shetani ni vinyonge mno. Ama yeye shetani hana hata moja lako ya Rabbi analolimiliki, lakini mimi ananiona, mimi simuoni. Nifutie makosa atakao nidanganya nayo, na unikinge na maovu anaonitakia na shari zake ambazo anataka kuniwekea katika mwili. Ama hakika mashetani wa kijini wengi wamebobea katika uchawi, ni amali yao, na uchawi ni ukafiri wa hali ya juu kabisa. Ya arhamar rahimin. Ewe Mola wetu mpenzi, kama haya yalionipata, kichwa kuniuma, tumbo kuniuma, kuharibika mimba na mengine mengi katika mambo ya kichawi yalionisibu katika mwili wangu, kama haya yameniingia kwa sababu ya mimi nilitenda dhambi kukuasi wewe, na shetani muovu akaniona mimi ni mwenzie kutenda maasi. Natubu kwako, narudi kwako, naomba unisamehe na uniondoshee yale ambayo yamenipata ya arhamar rahimin. Lakini pia kwa sababu ya dhambi hiyo ukanisalitisha na kiumbe hiki, na kuomba usinighadhibikie, kwa sababu msamaha wako ni mpana kuliko madhambi ambayo nimeyatenda ya arhamar rahimin. Na hata hasira yako, hata rehema yako imeshinda ghadhabu yako, na dhambi nilizozitenda msamaha wako bado ni mkubwa na ni mpana kuliko madhambi niliyoyatenda. Ya Rabbi, kama nilisengenya ndo sababu, kama nilizini ndo sababu, kama nilidanganya ndo sababu. Ubinadamu ni kukosa, na mbora wa kukosa ni yule anayerudi. Unaomba unikinge kwa chochote unachokitaka na unachokijua kutokamana na sihiri ambazo ziko mwilini mwangu, kutokamana na majini ambao wanatafuna mimba zangu, kutokana na visirani vya sohari ambavyo kila leo mimi sipati wachumba, huharibikiwa na mahusiano. Ya akramal akramin, ya arhamar rahimin, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Karim. Ya Rabbi, nakuomba sasa ni wakati wa kuelekea kwako. Umeeleza Qur'ani ni shifaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yashfahu alquran la shifau lahu, asopozwa na Qur'ani hana shifa. Naomba kupitia Qur'ani hii nitakayoisikiliza kwa tawaju tama, inipe afya, afya ya uzazi, afya ya ndoa, afya ya mali, Iniondoshee kila misukosuko, na hapa nilipo nitapike uchawi ambao umenijaa katika nafsi yangu, ya arhamar rahimin. Baada ya nia hizo, nisome baadhi ya aya chache tu, lakini utaona kheri yake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi ma shaa Allahu la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma shaa Allahu la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma shaa Allahu wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma shaa Allahu la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi yarkina wallahu yashfina min kulli da'in yu'dhina wa min kulli 'aynin a'inin. Bismillahi yabrina min kulli da'in yashfina wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas wadhhibil basi washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqama la yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Na'udhu bikalimati llahi tamma wa min kulli 'aynin lamma. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Allahumma sakhir lana a'da'ana kama sakharta ar-riha Sulaiman, kama sakharta ar-riha Sulaiman ibn Daud alayhima assalam. ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shika sasa sehemu inayokusumbua ili utapike uchawi, eh? Wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin wa ulqiya as-saharatu sajidin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala fir'aunu utuni bikulli sahirin alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin. Yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Inna Allaha sayubtiluhu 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 inna Allaha sayubtiluhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Fa ulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Haya, tuje aya za shifa sasa upoe. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yukhzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy. Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa Walladhina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alayhim ama ulaika yunadawna min makanin ba'id. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kisomo hicho ni matayasara min alquran. Kuna mwingine asema kama kingeendelea naona angezidi kuwa nafuu, na mwingine kwa aya mbili hizi ndo kishapata nafuu. Amshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuondosha shetani mwilini si kazi dakika, lakini kazi ni ile kujizatiti asirudi tena katika mwili, ni kujikinga na dua za asubuhi na jioni, kima cha chini kila ukiamka asubuhi soma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, afu vivia katika vidole vyako paka mwili mzima wote. Basi ukifanya hivyo utapata nafuu. Na ama ruqya yenyewe inachukua karibia lisali zima. Hapa pamoja na maelezo na nini, nimeeleza kwa mukhtasari tu baadhi ya aya ambazo ni kalikali kwa kiasi chake hivyo, lakini insha Allahu khairi, tukome hapa, tutafutane kwa mawasiliano yatakayopitishwa hapo katika vyombo vya habari. Lakini ni muhimu pia mtu kupata dawa, inawezekana asije, lakini akawa anasikiliza visomo. Kuna vingine tumetoa kwa urefu zaidi, lakini akatumia dawa ambazo ziko mbele yenu. Dawa ambazo ziko mbele yenu 2, 4, 6, 8, 10 ni hizi za katikati tu. Hizi za pembeni si za ruqya, ni hizi za katikati tu. Mtu akipata dawa hizi, kuna dawa zinaitwa sihiriyu ashiqiyu, abu rijza shaitani. Wacha nikutajie majina alafu utasema nataka dawa ile. Kuna dawa inaitwa adhihabu rijza shaitani, kuna dawa inaitwa wikayat, kuna dawa inaitwa ibtalu sihr, kuna dawa inaitwa barkal had, kuna dawa inaitwa mukhallatun, na dawa ya mwisho inaitwa rujum kain misar. Hizi ziko pisi 9 hizi, ukizitumia halafu baada ya kuzitumia vivyo hivyo ukawa unapata na kisomo, inshallah utakaa vizuri. Lakini pia ukazane katika masala ya kiibadat.
Ibada ni muhimu sana. Majini tuliowataja hao wana shida sana. Kwa hiyo jitahidini sana kutenda ibada. Mimi nasema mtu hapo alipo, kama nitamwelekeza baadhi ya adhkar na dua akajisomea ipasavyo, basi anaweza akaondokwa na shetani mwilini. Kama sala automatically inamdhalilisha shetani. Ndio maana wagonjwa wa mashetani wengi wakisali huwa na miayo mingi, viungo huanza kuuma, huhisi dhiki kwa sababu hiyo. Naomba nisiendelee sana kwa sababu ikiwa ndefu itakuwa inashindikana kusikiliza. Watu washazoea mambo ya TikTok dakika 10 bwana. Lakini hutuba gani hii ya lisaa? Lakini kuna baadhi ya mawaidha hatuna ujanja, yaendelee kusikilizwa hivyo hivyo. TikTok huwezi kuyaweka mtu akaelewa. Hii ni tiba hii. Hii ni tiba hii, kwa hiyo lazima isikike mwanzo mpaka mwisho. Na hiyo ni kama ufunguo tu au kusafisha barabara ulichokiona, lakini ukweli wa mambo elhiq, njoo ukutane na sisi, fataala ubina, njoo kwetu hapa, alafu vile vile tupate kukuombea dua. Wale watu wote ambao kupitia madhehebu yao bila kujali ni dhehebu gani, awe ni Mkristo, awe ni mpagani, awe ni Mhindu, awe ni Mbaniani, wote waje wapate Qur'ani, wapate shifa. Uislamu hauna uchoyo, na wakija hawatonyanyapaliwa, waje tuwafanyie dua. So hata sisi watu wetu wanaenda katika makanisa yao kufanyiwa dua, japo sisi tunasema makosa wao kwenda, lakini sisi ni jaiz, wakija tafanya dua, hakuna shida. Mtu ambaye ni kafiri na hapigi vita Uislamu, akikuomba umuombee Mungu mambo yake yawe sawa ya kidunia, basi ni jaiz, muombee Mungu, muombee Mungu. Siku miongoni mwa siku alikuja Muislamu akapiga chafya, hakushukuru, akanyamaziwa tu. Lakini alikuja si Muislamu, Mtume ambia ya hadiakallah, Mungu akuongoe wewe. Kwa Mtume pia alikuwa akiwaombea hidayah watu wa sampuli kama hii. Kwa hiyo waje masista, waje wachungaji, waje maparoko na mapadri na makasisi, waje wale rukia vizuri, na wala sisi hatufanyi kama wanavyofanya kwao. Binti anaitwa Aisha Mwantumu, Zaujia, Subira, basi lazima apigwe kamera. Sisi tungekuwa tunaweka kamera kama wao juu ya wagonjwa, basi pasingetosha. Mbona wengi tunao tu, lakini tunajua tiba hizi si biashara, ni kusaidia umma. Na nini maradhi ni siri. Lakini ajabu iloje, utakuta mtu kakimbia kanisani huko, kaacha sehemu za misikiti kama hizi. Njoo upate tiba ya sheria na heshima yako ibakie pale pale, utibike kisawasawa, usimkufuru Mola wako. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tuepushe kila la shari, na pale ambapo ulimi umeteleza basi tusameaneni ndugu zangu, ni ubinadamu tu na kila mmoja na mapungufu yake. Kama kuna palipokuwa swawabu basi tuombeane Mungu ili jambo liende bifadhillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.